Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Msanii unatakiwa uishi. Bilioni 5.3 imeteketea. Bilioni 5.3 imepotea hapa. Bilioni 5.3 imepotea hapa. Huyu ndio mfalme, na waibia siri. Huyu ndio mfalme.
Haina noma. Kwa hiyo point ya msingi ni kwamba tamasha la Simba Sports liko pale pale tarehe 9 ile ile
Huyu ndio mfalme. Bilioni 5.3. Bilioni 5.3. Mtafute msanii mwenye nyumba ya bilioni 5.3. Jumba la mfalme King Music.
na tiketi waendelee kama kawaida.
Hii ndio hekalu. Mungu wangu, hii ndio hekalu.
Mungu wangu, hii ndio hekalu.
Mungu Baba tusaidie.
Baba tusaidie.
Mungu Baba, tazama mjumba huu. Mungu wangu wewe. Ya Mungu wangu. Oh, Mungu Baba, tazama msanii wako anakuishi jumba analoishi mfalme bilioni 5.3. Mungu wangu Baba. Oh Baba, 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 Baba. Hili ni jumba la mfalme King Kiba Ali Kiba. Kings Music. Mungu Baba. Mungu Baba, na sisi tuone kama unavyomuona mfalme. Wasanii wanaishi kwenye nyumba za kupanga, wanateseka, wasanii wanajiona wakubwa. Tazama jumba la mfalme. Hili ni jumba la mfalme Ali Kiba, bilioni 5.3 mpaka utakufa hujamiliki. Tazama jumba hili la kifahari. Huyu ndio msanii namba 1 Afrika, anaishi kwenye expensive life. Expensive life. Nimeambiwa hiki kiwanja ni heka 8. Heka 8. Mfalme kaambia Kings Music, kaeni mpate maisha hapa. Tazama sehemu za kupumzikia, njoo uwaonyeshe. Tazama sehemu ya kupumzikia. Hii ni seventh quarter ya mlinzi. Seventh quarter ya mlinzi. Hii ni seventh quarter ya mlinzi. Ana choo chake, ana kitanda chake, ana sebule yake, ana dining yake na ana ofa kubwa. Hii ni seventh quarter ya mlinzi. Huku ni nyuma. Mfalme baba, kilichobaki itafute pepo. Kilichobaki mfalme itafute pepo. Huna lingine, itafute pepo. Mfalme Ali Kiba, njoo uone gari anaendesha meneja wake. Hii ni gari anayoendesha meneja wake Aidan. Hii ni gari anaendesha meneja wa mfalme Ali Kiba Aidan. Hiyo milioni 80. Milioni 80. Nitafutie meneja aendesha gari. Wote wamekopa. Wamekopa Morogoro, najua walipokopa kwa nani Morogoro. Huyo kanunua kesho. Mungu Baba, wasaidie wasanii wengine waishi vizuri kama mfalme. Hili ni hekalu kasri. Ni hekalu. Hili ni hekalu la King. Baba. Na sisi tujalie Mungu tuishi kama mfalme. Tujalie pesa kama mfalme Ali Kiba anavyoishi kwenye jumba hili, na sisi tujalie. Marioo huyu hapa, mtoto mbali. Nampokea marioo.
Maanake yupo southpaw. Kwa maanake automatic yuko kulia.
Nampokea marioo.
Yaani mkono ambao unakuwa nyuma na mkono ambao unakuwa unakuwa king.
Mkali wa kuimbia mapenzi, njoo. Huyu ni mkali wa kuimbia mapenzi, njoo.
Unakuwa king. Kwa mwisho wa siku jab wanasema ni king kwa sababu inakuweka mbali na adui.
Njoo. Simama baba, tutaipeleka sisi.
Adui anapokuja unatumia kuchokoza.
Simama baba, usiende mbele.
Unatumia kuchokoza.
Hii tutaipeleka kule.
Hapo akishajaa box.
Tafadhali, iache, tuachie sisi, weka parking. Nitaiweka mimi.
Hapa tunaitwa king au vipi bwana?
Hapana, kwa heshima yangu. Kwa heshima yangu, fungua, toa lock.
King Zia ngumi nazungumzia Tanzania mwenzetu
Toa lock, toa lock. Toa lock. Nitaipeleka mimi. Mfalme wa mapenzi huyu hapa.
baada ya kuchapika
Anaitwa marioo. Kayaimbia mapenzi na mapenzi yametika. Marioo baba, Mungu akupe maisha marefu. Unajua kuimba bongo flava, kila kitu unakiweza. Una mwanamke mzuri, mtoto kakupenda na mapenzi unauzia. Nakwambiaje, hatukopi na kupesti. Naomba nikupeleke. Wacha nimpeleke marioo. Nimpeleke marioo.
Mfululizo
Wewe ndio mwana msanii anayetembea na mwanamke mzuri Afrika.
Wakati mgeni anakuja. Magoli sitapiga na weekend imepita.
Mtu mbaya.
Huyo of course.
Weekend hiyo inapiga.
Nani kachukua gari?
Of course, bonge moja la
Nani kachukua gari?
Kabisa kabisa.
Sawa.
Kumbe familia.
Jumba la mfalme. Mmeliona jumba la mfalme King Kiba.
Tuko live kupitia Clouds TV, Clouds.
Asante.